Hatuna chochote tunachonufaika, bali tu ni upendo wetu kwa watoto walioko hospitalini. Kwa majina naitwa Upendosia Peter Moshi, ni mwalimu anayejitolea kufundisha watoto waliolazwa huku KCMC. Tunajitolea kufundisha watoto waliolazwa kwa wale wanaolazwa kwa muda mrefu, kwa sababu akifika shuleni anasahau vile alivyofundishwa. Kwa hiyo tumeona ni vyema watoto pia akiwa hodini anaweza akawa anapata hii elimu kwa anafundishwa ili aweze hata akirudi kule shuleni aweze kuwa anaendelea vizuri na masomo yake, asisahau vile anavyofundishwa. Tokea tumeanza kufundisha kweli matokeo yamekuwa mazuri. Wanafunzi wakienda hata huko mashuleni tunapata contact na walimu, tunawauliza vipi mtoto alivyokuja amemwonaje, anasema alikuwa vizuri. Akirudi kule shuleni wanasema alikuwa vizuri, tunashukuru. Kilichonisukuma haswa ni kwamba kama mzazi au dada unaona watoto jinsi wanavyoumwa. Kweli mtoto akiumwa anakaa hospitalini, mwingine anakaa mwaka, miezi 4, 5 bila kufundishwa chochote. Hiyo ni kweli ni rahisi kusahau vitu wanavyofundishwa shuleni. Kwa hiyo kikaniuma, nikasema kwa nini ngoja kwanza nijitolee na mimi kuwafundisha wale watoto. Na vitu vingine ninavyofanya nyumbani, lakini ikishafika ule muda wa kuja hapa, yani kwenye kichwa changu najua kabisa kwamba saa fulani natakiwa niwe sehemu fulani kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto. Kwa hiyo yani ninajikuta tu saa hiyo ikishafika nimeshaondoka. Sasa hapa. Kichwa kinakuja hapa hivi.
Mwanzoni nilikuwa nafundisha shule ya binafsi, sasa hivi najitolea hospitalini, lakini licha ya hii kuna biashara zangu pia nafanya. Kuna watoto tumewapokea hawajui kusoma, hawajui kuandika wala kuhesabu, na sasa hivi wanaweza kuhesabu, kuandika na kusoma. Kujitolea kwa ajili ya kuwahudumia watoto ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Unakuta tuna wito wa ualimu, lakini sasa kuna uhitaji kwenye hospitali, watoto wanahitaji kufundishwa ili wajisikie sawasawa na wale ambao wapo shuleni na wanasoma. Kwa hiyo kujitolea, tunawasaidia watoto na wanaendelea vizuri. Labda serikali ijikite pia kwenye mahospitali, isaidie watoto, lakini pia kwenye kuwasaidia watoto panahitajika watu wa kuwawezesha watoto. Ina maana tunahitaji wataalamu kama walimu kuwafundisha. Kwa hiyo ijikite pia kwenye kuajiri walimu kwenye mahospitali kwa ajili ya kuwasaidia watoto.
Kinanipa matumaini na furaha kwa sababu tunapokuwa hospitalini mtoto anakuwa yuko hapa, alafu pia mkipata hata ile likizo mkienda nyumbani, kwa hiyo unakuta mtoto akifika shuleni anaendelea pale pale alipofikia. Kwa hiyo unakuta hajaachwa na wenzake kinamna hiyo, hata haimpi changamoto hata darasani.
Mi ningependelea kwamba hawa walimu pia wawezeshwe katika masuala haya kuwaendeleza watoto wetu, kwa sababu hizi taratibu wanazokwenda nazo ni nzuri sana. Mi mwenyewe nimefurahi sana kuja hapa kwa kuona walimu wanachokitoa, basi nimefurahika sana.